Mwalinda, kama ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha usubscribe, nipe support ya kusubscribe, turn on notification bell, like video, share, comment kwenye comment section. Mambo inazidi kuchacha, mambo inazidi kukereka. Tazama hii video alafu nikulekeze.
The Constitution is not a book. It is the law. Court orders are not pieces of paper. It is the law. And therefore, we want every public servant to understand that the basis of our democracy and the basis of our nationhood is the respect for the rule of law.
Katiba sio kitabu. Katiba ni sheria. Court order is not a piece of paper. Sio mimi, ni William Samoei Arap Ruto kwa wakati huo ambayo Maraga alitupilia mambo ya uchaguzi mbali. Mandugu zangu, kwa nini matamshi haya mazuri ambayo William Ruto alikuwa anatamka wakati ule chini wa serikali wa Uhuru Kenyatta Muigai? Kwa nini raundi kama yeye rais wa Jamhuri wa Kenya, kwa nini yeye mwenyewe amesikika ya kwamba akisema kwamba hatafuata mambo ya koti wala hatafanya matakwa jinsi court order imetolewa na mahakama ya kwamba kutoshwa Wakenya pesa zao kwa ushuru yenye haina faida ni kinyume ya katiba? Kwa nini? Tunauliza Mheshimiwa Ruto, hizo pia ni court order ambayo we mwenyewe ulisema ya kwamba sio kitabu wali ni sheria. Ndugu yetu William Ruto na Wakenya, tuliwaambia kwamba hizi business, hizi biashara mingi mingi ambayo inafanywa na serikali ya Kenya Kwanza ina faida, inafaidi Mr. William Ruto yeye binafsi na washirika wake. Mandugu zangu, court order sio paper wala court order ni sheria. Tunauliza ni nini imebadilika kwa kinywa ya William Ruto? Wakati ule alikuwa naibu ya rais, leo hii yeye ni rais na amesema kwamba atajenga nyumba kilasima. Kiswahili ya mtaa inasema kimangoto. Mambo inazidi kuchacha ya kwamba Ruto mipangilio yake yote ya kuibia Wakenya inazidi kugonga mwamba, ya kwamba Maisha Card imetupiliwa mbali, kwamba William Ruto alishutumu mambo ya Huduma Namba kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, akasema kwamba wao wanaibia Wakenya. Kwa nini akaleta Maisha Namba? Hiyo ni kitu ya kwanza, court ilitupilia mbali. Pili, mambo ya hii kujenga manyumba haiko kwenye katiba, kutoshwa 1.5 ya mshahara ya Mkenya. Ndugu yangu, vitu inazidi kukereka, vitu inazidi kugonga kuta upande wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Kwa sababu gani? Njama zote ambayo amekuja na kukula kama Wakenya inazidi kukanyagiwa ndani ya koti. Ya tatu, mambo ambayo inaitwa Universal Healthcare. Kumbuka kwamba mambo ya Universal Healthcare haikuanza kwa serikali yake, ilianza kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na hapo ndio Rais William Ruto na the former President Uhuru Kenyatta walikosania. Kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja alikuwa anataka kupewa ili kampuni yake ya insurance ili ainsure Wakenya, na wakakosana na former President Uhuru Kenyatta. Mambo matatu: house levy, Maisha Namba, Universal Healthcare. Ndugu yangu, ukitaka kujua kwamba kitu ambayo inafaidi mtu binafsi, angalia usemi wake, angalia jinsi anakereka koti ikikataa mambo kama haya, inakuambia kwamba dhahiri ya kwamba hizi ni vitu inawafaidi wao kibinafsi. Tajiri ni nani na maskini ni nani? Kumbuka William Ruto alidanganya wafuasi wake ya kwamba yeye ni maskini, tajiri mkubwa bwenyenye. Ndugu yangu, ni wapi uliona mtoto ya William Ruto akitembea na slippers? Ni wapi uliona mtoto ya William Ruto akipelekwa zahanati ya serikali, yani public hospital? Ni wapi? Ni wapi uliona mtoto wa William Ruto akienda katika shule ya umma, yani public school? Nowhere. Ndugu yangu, haya ni maneno ya kutuibia ya kwamba koti inazidi kukanyaga Ruto, koti inazidi kupiga Ruto. Kumbuka David Kenani Maraga and the former President Uhuru Kenyatta Muigai hawakukuwa wanapatana, lakini mambo ya pesa ya koti Ilikuwa inapitishwa na parliament na Maraga alikuwa anapata pesa yake. Swali ambalo tunauliza ni nani? Nani ambaye anafaa kupewa nafasi yake yeye kibinafsi kama Mkenya? Kumbuka ya kwamba mambo inazidi kuchacha, mambo inazidi kukua mbaya. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakuomba kaa hapa ili tukufahamishe, tusonge mbele. Na majina yangu inajulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mwanasiasa, mchanganuzi. Kaa hapa tukufahamishe yale mapya. Asanteni sana.